Mradi wa maji Nyangao Mtama ni moja kati ya miradi ya zamani iliyojengwa mwaka 2004 kwa ajili ya kuhudumia maeneo ya Nyangao na Mtama. Miji hii kwa sasa inapanuka kwa haraka kutokana na ongezeko la watu lililotokana na serikali kuweka makao makuu ya halmashauri Mtama. Hivyo mahitaji ya maji yameongezeka na kufanya mradi huu wa maji utoe huduma chini ya 50% ya watu kwa sasa. Hali hii imepelekea serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutenga fedha na kuanzisha mradi wa uboreshaji wa maji uliopo kwa sasa ambao utaenda kuhudumia 100% ya wakazi wa maeneo haya. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, chanzo cha maji cha mradi huu ni mito miwili ya Chiuwe na Nyangao. Mito hiyo ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 14,343,400 hadi milioni 38,977,945.39 kwa siku. Na mahitaji ya maji kwa maeneo yatakayohudumiwa na mradi huu ni takriban lita milioni 3 kwa siku. Hivyo uboreshaji wa mradi huu utanufaisha watu zaidi ya 25,278 wa vijiji 11 vilivyopo kata za Mtama, Majengo na Nyangao, ambapo ni Nyangao A, Nyangao B, Mtakuja, Masasi, Miogoni, Makonde, Nang'aka, Mvuleni, Majengo A, Majengo B na Mbalala. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Harem Construction Limited wa Dar es Salaam kwa gharama ya Tanzania shilingi bilioni 4 577 230 119.19 bila ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT. Ujenzi wa mradi unasimamiwa na ofisi ya meneja wa RUWASA wilaya ya Lindi. Mkandarasi alikabidhiwa eneo la mradi tarehe 27 mwezi wa 3 2022 na kutakiwa kukamilisha kazi ndani ya kipindi cha miezi 12. Hata hivyo, mkandarasi ameongezewa muda wa utekelezaji mpaka tarehe 10 mwezi wa 6 2023. Hii ni kutokana na changamoto ya kuchelewa kupata msamaha wa kodi kwa maana ya VAT exemption.
Tumeangalia mradi wenyewe. Kwa kweli nichukue fursa hii kuwapongeza bila ya kung'ata maneno. Mradi ni mzuri, mradi umekidhi vigezo na una ubora sana. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kubwa na kazi hii ya uzalendo, tukitanguliza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini fedha hii serikali usiku na mchana inatafuta fedha nyingi kuona kwamba wanaendelea kuwaletea Watanzania hawa maendeleo. Hivyo ndugu zangu, niwapongeze wasimamizi wa mradi, mafundi wote ambao mmehusika katika hili. Lakini niombe pia muendelee kuwa na moyo wa uzalendo, muendelee kuvaa uzalendo bila ya kusimamiwa, wala msifanye kwa sababu Mwenge wa Uhuru unakuja, wala msifanye kwa sababu ya Mheshimiwa Rais wala makamu wala waziri mkuu. Fanyeni kama Watanzania, fanyeni kama wazalendo, tumieni kipaji chenu mlicho nacho kuhakikisha na wewe unatumia nafasi yako kulisogesha mbele taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maslahi mapana yetu sisi, lakini pia kwa maslahi mapana ya wananchi wote wa Tanzania. Nadhani ndugu zangu mmenielewa. Ndugu zangu, kwa kweli baada ya ukaguzi ambao tumefanya, kwa kweli mradi wetu ni mzuri, mradi unaleta hamasa na matumaini makubwa. Tunaamini mradi huu ukikamilika kwa wakati, wananchi hawa wanaenda kuhamasika na wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama ambayo ni huduma endelevu, na kwa kweli ndugu zetu hawa watanufaika sana. Hivyo kupitia Mwenge wa Uhuru, kwa vile Mwenge wa Uhuru unaleta amani, unaleta hamasa, unaleta matumaini. Leo tupo hapa kuhakikisha tunakuja kuongeza matumaini kutokana na kazi nzuri na kazi kubwa ambayo imefanyika katika mradi wetu huu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bila kutumia muda mwingi,